Wabunge hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Sabina Chege wamesema licha ya kuwa baadhi ya kaunti zimejaribu kuendesha sekta ya afya vizuri, magavana wengi wameshindwa huku Wakenya wakiendelea kuumia kwenye migomo ya mara kwa mara.
And we also wanted to understand the implementation of this new constitution and how we are doing with health. Part of the discussion is that should we have the Health Service Commission or not? Because for sure we have challenges in human resource.
In a confusion in this country about devolved and national functions. And I don't think we have devolved and national functions in this country as per se. What we have is shared functions.
Sabina Chege amesema wakati umefika wauguzi wasikizwe na kupewa haki yao. Chege amewaomba wauguzi kusitisha mgomo wao na kuwahurumia wagonjwa wengi wanaoumia hospitalini. Kadhalika anaitaka serikali iongeze pesa kwenye hospitali ili ziweze kuendesha shughuli zao kwa njia inayofaa.
We have seen a very clear example here. It's not just about the resources, it's about even the communication. How do we communicate to these nurses? How do we handle them? Sometimes asking for a good working environment is not asking for too much. Asking to get an extra pair of uniform so that you, as even you work, you are comfortable. Some of them have outgrown their uniforms and they have not been replaced. It is just some simple things that we can be able to do and stop the strike.
Negotiating, mediating whenever there are differences is the solution always to some of these challenges that we face.
So the doctors and nurses, we urge them, I personally urge them, they should not go on strike because they offer essential services to the people.
So I'll plead with the governors, and especially the counties that the nurses are on strike. I want to tell them nurses are human, they love their job, they are the backbone in the health sector, they would love to serve the people. And we cannot continue joking around with the life of Kenyans. If the teachers goes on strike, maybe 2-3 days, the student can go and revise. But if somebody is dead, you cannot revise that. If we lose life, I think we need to start taking this thing seriously.
Sabina pia amewaomba madaktari na wataalamu wenye ujuzi wa juu katika hospitali hii ya rufaa ya mafunzo ya Moi kuwasaidia na kuwafunza wenzao katika hospitali ya Kenyatta jinsi ya kutumia baadhi ya mashine muhimu za matibabu.
It is a good facility that has equipment but has not started. And one of the requests that we have done is for this facility to assist, because they have knowledge and they are Kenyans, to also assist that facility to see how they can be able to be the mentors and to mentor the KU University Hospital that has not started.
Mbunge wa Chuka Patrick Munene amesema kuwa ni vyema sekta ya afya irejeshwe kwenye serikali kuu, kwani magavana wameingiza ukabila kwenye sekta hii na kuwaajiri madaktari na wauguzi kwa mapendeleo ya kiukoo.
A very bad thing that has got into health is tribalism. And once tribalism gets into health and nepotism, then you can't achieve universal health coverage in health.
Munene anasema amewasilisha mswada bungeni utakaowezesha shughuli nyingi za afya zirudishwe kwenye serikali kuu, mojawapo ikiwa ni mishahara ya madaktari na wauguzi ilipwe na serikali kuu.
What we are saying that let human resource, let all health workers be put under one commission. That makes it very easy, even for the national government to sort out the issues of shortage and balance staff.
Wabunge hao waliokuwa wakitembelea hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi wameisifu kwa kuwa na mpangilio na uongozi mzuri ambao umesaidia kupunguza migomo katika hospitali hii.
Today we congratulate the Board of Management and technocrats and medics and paramedics and each staff of Moi Teaching Referral Hospital. The tremendous good work with transparency without corruption they are doing is great.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.